Jua lilikuwa linachomoza nyuma ya mawingu mepesi ya alfajiri pale Manzese, na mitaa ilikuwa ikianza kuchangamka polepole. Vilio vya watoto waliokuwa wakilazimishwa kuamka kwa ajili ya shule, sauti ya mama mjane aliyekuwa akipiga debe kuuza uji wa moto barabarani, na ving'ora vya daladala vilivyokuwa vikivutia abiria, yote hayo yalikuwa ni mziki wa kila asubuhi katika maisha ya Abdu Mshana. Abdu alifungua mlango wa nyumba yake ndogo, akavuta pumzi ndefu ya baridi ya alfajiri. Hakuwa na haraka ya kwenda kazini siku hiyo, lakini tayari alikuwa ameamka mapema kama kawaida yake. Alitembea kwa miguu mitupu hadi jikoni, akachukua jiko dogo la mkaa na kuanza kuweka chai. Alikuwa akikaa peke yake kwa sasa. Maisha yake yalibadilika miaka 2 iliyopita alipotelewa na mke wake kwa sababu ya moyo wake wa huruma. Watu wengi walimuita mjinga, wengine wakamuita mpumbavu, si kwa sababu alikuwa maskini au hana elimu, bali kwa sababu alionekana kupenda sana kuwasaidia watu wengine kiasi cha kujisahau. Alijulikana kama Mshana wa Watu. Jina hilo liliambatana na matukio mengi sana ya maisha yake, mara nyingi akihatarisha hata riziki ya familia yake kwa ajili ya mtu aliyekuwa hana hata undugu naye. Alipokuwa bado na ndoa, Abdu alifanya kila juhudi kuhakikisha familia yake haikosi walau milo miwili kwa siku. Lakini wakati mwingine, fedha alizopata kwa jasho kubwa zilikuwa zikiishia kwa mgonjwa aliyemwomba msaada njiani, mama mjane aliyelazimika kulipa kodi ya nyumba, au kijana wa mitaani aliyetamani sana kurudi shule lakini hakuwa na ada. Sada, mke wake, alikuwa mwanamke mwenye heshima aliyetaka familia yake ifanikiwe kama zingine. Alimpenda Abdu kwa upole wake na tabia yake ya utu, lakini kadri miaka ilivyozidi kusonga, uvumilivu wake ukawa mdogo. Walizaa watoto wawili na gharama za maisha zikaongezeka. Kila mara alipouliza pesa zimekwenda wapi, Abdu alijibu kwa utulivu, nilikuwa na mgonjwa wa kansa, nilimnunulia dawa, au kuna familia ilikuwa imelala njaa jana, nikaona siwezi kula peke yangu. Siku moja hali ilifikia kilele. Abdu alirudi nyumbani akiwa amembeba msichana mdogo mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa ametupwa na wazazi wake kwenye dampo. Alimpeleka ndani, akamsafisha, akamvika nguo za binti yake na kumlaza kwenye kitanda cha watoto. Sada aliporudi kutoka sokoni, alikuta msichana huyo amelala huku watoto wao wakiwa wamelala pamoja naye. Sada alisema kwa sauti ya chini yenye hasira, wewe si mume tena, wewe ni hospitali ya watu. Nyumba hii si familia, ni kambi ya wakimbizi. Toka leo mimi na watoto naondoka, siwezi kuendelea kuishi hivi. Abdu hakumzuia. Aliona kwenye macho yake kuwa alikuwa amefika mwisho. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, alibaki kimya kabisa. Alimuaga kwa heshima, akawachukua watoto wake wawili, akawabusu na kuahidi, msijali, baba yenu atabaki kuwa baba hata kama hayupo karibu. Abdu alikuwa akipeleka matumizi kwa mkewe kadiri ya uwezo wake. Japo waliachana, lakini hawakukubali kuwadhuru watoto kwa ugomvi wao binafsi. Baada ya kuachana na mkewe, maisha yake yalibadilika. Akawa mpweke. Usiku wake ulijaa kimya, sio tena kelele za watoto wake wakicheza au Sada akimuita mezani. Lakini ndani ya giza hilo bado aliendelea kuwa yule yule Abdu Mshana, mtu wa watu. Aliendelea kusaidia, sasa kwa ukamilifu zaidi, maana hakuwa na mtu wa kumzuia. Lakini kama ilivyo dunia, wakati mwingine thawabu huja kwa namna isiyotegemewa. Siku moja akiwa Kariakoo, aliona kundi la watu waliokuwa wamezunguka mama mmoja aliyekuwa amepoteza fahamu. Pembeni ya mwili wa mama huyo walikuwa watoto wawili wakilia kwa uchungu. Abdu alisukuma watu, akapiga magoti, akaanza kumpuliza mama huyo kwa mdomo, huku akipuliza usoni. Baada ya dakika kadhaa, mama huyo alifungua macho. Majonzi yalikuwa yamemtamalaki. Alionekana hana nguvu hata ya kuinuka. Watu waliendelea kutazama bila msaada wowote. Abdu akachukua pesa na kumnunulia uji na kuanza kumlisha pale pale. Watu walimshangaa, lakini haikushangaza sana kwa waliomjua. Huyo ndiye alikuwa Abdu, mtu ambaye anaweza kuwasha jiko hata katikati ya sokoni na apike ili tu mtu mwingine apone. Alimpeleka mama huyo na watoto wake nyumbani kwake. Walikuwa wamelala sakafuni kwa wiki nzima baada ya kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga. Mama huyo aliitwa Zuleha. Mume wake alikuwa amefariki kwa ajali ya bodaboda akiwa safarini kwenda kazini. Tangu hapo maisha yalikuwa magumu sana kwake. Abdu hakuwa na kingi, lakini alitoa alichonacho. Aliwakaribisha, akawatengenezea chumba kidogo, akawapa hifadhi. Zuleha hakuwa mwanamke wa kulialia. Alichukua jukumu la kusaidia kazi, kupika na hata kushona mashuka kwa mkono ili kuuza mtaani. Watoto wake walizoea mazingira mapya kwa haraka. Watoto hao wawili walikuwa na mapengo ya upendo wa baba na walimkumbatia Abdu kama mlezi wao wa kweli. Kila aliporudi kutoka kazini, walimkimbilia wakimwita mzee kwa sauti ya furaha. Abdu alijikuta akicheka kwa Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Ulikuwa mwanzo wa maisha mapya. Siku zilivyozidi kusonga, nyumba ya Abdu ilianza kupata joto jipya, joto la maisha ya familia, la sauti za watoto na ya mwanamke anayejali. Zuleha hakuwa mgeni tena, alishakuwa mtu wa pili nyumbani pale. Mapishi yake ya maharage ya nazi yalivuma mitaani na vitumbua vyake vilikuwa vinanunuliwa hata kabla ya kumaliza kupika. Ingawa maisha yalikuwa bado magumu, walikuwa na sababu ya kutabasamu jioni. Abdu hakutamka mapenzi wazi, lakini vitendo vyake vilisema kila kitu. Alipomnunulia Zuleha gauni la mtumba la rangi ya buluu na akamwambia, "Niliona hili linakufaa," mama huyo alibaki kimya kwa dakika kadhaa kabla ya kulia kimya kimya. Hakuwa amepewa zawadi yoyote tangu mume wake afariki. Usiku mmoja mvua kubwa iliponyesha, walikosa umeme, nyumba ilikuwa giza. Watoto waliketi karibu na Abdu, wakimsikiliza akisoma hadithi kwa mwanga wa kibatari. Baada ya watoto kulala, Zuleha alimkalia karibu, akasema kwa sauti ya chini, "Abdu, sijui niseme nini. Moyo wako umeponya moyo wangu uliovunjika." Abdu alitulia kwa muda, kisha akamwangalia. "Moyo wangu ulivunjwa pia, lakini nadhani Mungu alituvunja kwa pamoja ili atuweke pamoja." Kuanzia siku hiyo, mahusiano yao yalianza na kukua. Hayakuwa ya kishindo wala maneno mengi ya mapenzi, bali ya huduma ya kimya, kupikiana, kumalizia kazi ya mwingine, kusubiri kwa uvumilivu na kushirikiana mzigo wa maisha bila kulalamika. Siku moja watoto walileta barua kutoka shule. Kulikuwa na sherehe ya wazazi, lakini watoto walikuwa wameandika jina la Abdulu kama baba yao mzazi. "Tunataka baba yetu aje," waliandika. Abdu alisoma barua hiyo akiwa amekaa chini ya mti wa mwembe na machozi yakamtiririka. Alishikilia karatasi ile kwa nguvu kama mtoto aliyepata jibu la swali aliloliuliza miaka mingi. Wakati wa sherehe, watoto walimvuta mkono na kumtambulisha kwa walimu. "Huyu ndiye baba yetu. Yeye si tu mzee wetu, bali ndiye anayefanya tufurahie kuamka kila siku." Ilikuwa siku hiyo hiyo walimu waliwaita pembeni na kusema, "Abdu, umekuwa mfano. Tunaomba uje kuzungumza na wazazi wengine siku ya wazazi ijayo." Mwaka ulipita, maisha yaliendelea. Abdu na Zuleha walikuwa sasa wanashirikiana biashara. Abdu akitengeneza meza na viti vya shule, Zuleha akiviuza pamoja na vyakula vyake mitaani. Mapato yao yalipanda polepole. Walinunua mashine ya kushonea nguo, wakaipanua nyumba yao kwa bati mpya na hata wakaweka sakafu kwa saruji. Abdu alianza kuandikwa kwenye gazeti la mji kama mwanaume wa huruma. Watu walimfuata wakitaka ushauri. Vijana wa mitaani walimfuata kama baba yao. Aliwafundisha useremala, aliwahimiza kuacha dawa za kulevya, aliwapa nafasi ya pili. Lakini furaha yao ilifikia kilele ilipotokea taarifa kuwa kijana mmoja aliyekuwa anaomba mitaani, ambaye Abdu alimpatia kazi ya kubeba mbao kibandani, amefaulu kwenda chuo kikuu kupitia msaada wa mfadhili aliyemwona kwenye ukurasa wa Facebook wa Abdu. Kijana huyo aliandika kwenye ukurasa wake, "Ningekufa barabarani kama si huyu mzee mwenye moyo wa upendo. Abdu aliniona mimi kama binadamu, sio kama takataka. Leo hii nitaenda chuo kwa sababu alinisaidia kuamini tena." Siku moja Abdu alimwambia Zuleha akiwa chini ya mti wa mparachichi, "Niliwahi kufikiri nilipoteza kila kitu baada ya kuachwa, lakini kumbe niliachwa ili nipate kilicho bora zaidi. Wewe na watoto wako ni zawadi ya maisha yangu." Zuleha akamkumbatia kwa nguvu. "Na wewe ni jibu la kila sala niliyowahi kuomba." Baada ya miaka 3 ya kuishi pamoja, waliamua kufunga ndoa rasmi. Harusi yao haikuwa ya anasa, lakini ilihudhuriwa na watu waliowahi kupokea msaada kutoka kwa Abdu. Wengine walileta zawadi ya kuku, wengine waliimba, wengine walimwaga machozi ya furaha. Ilikuwa harusi ya huruma, ya baraka na ya upendo wa kweli. Leo Abdu na Zuleha wanaishi pamoja katika nyumba yao ndogo ya vyumba viwili na chumba cha kazi. Watoto wameshaanza sekondari na wanamuita Abdu kwa sauti kubwa kabisa, baba, bila aibu wala hofu. Na kila anapotembea mitaani, watu humsalimia kwa heshima isiyo ya kawaida. Abdu ametufundisha kuwa maisha si ubinafsi, na ndiyo maana hakuna mtu anayeweza maisha peke yake. Hakuna mshindi bila watu wa kushindana nao. Hakuna daktari bila mgonjwa wa kumtibu. Hakuna bondia anayeweza kujipiga mwenyewe. Basi kwa nini tuishi maisha kana kwamba tupo wenyewe? Tupendane, tuheshimiane, tusaidiane, na hayo ndiyo maisha halisi ya kibinadamu. Asante sana kwa kufuatilia hadithi hii. Niandikie nini umejifunza kutoka kwenye hadithi hii. Tukutane tena wakati mwingine. Shalom shalom, amani iwe nawe. Assalamu alaikum.